Mwalimu, mlikuja mkiwa mmejipanga vizuri zaidi, lakini timu yako imeshindwa kupata matokeo. Wewe kama mwalimu, ulivyokiona na ulichoyaona uliofanya uwanjani, una nini ambacho unahisi kabisa unaenda kukitengeneza mazoezini ili warudi wakiwa bora zaidi?
Mi nafikiri mchezo wa mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna sare, pia kuna kufungwa. Lakini target yetu kubwa ilikuwa ni kushinda. Mi nafikiri timu pinzani pia ilikuja vizuri, haijaja ovyo. Kwa wachezaji wangu wameshindwa kucheza kwenye hawajacheza kwenye mfumo ule ambao tulitakiwa tucheze kulingana na timu pinzani ilivyokuja. Umeona? Mimi nafikiri kwa wakati unaokuja tunaenda kufanyia makosa haya mazoezini. Raundi inayokuja tunakuja tunahitaji ushindi hapa.
Kuna sababu ulifanya ya lazima baada ya mchezaji wako kuumia. Unahisi ile sababu ilikugharimu kiasi gani kwenye mchezo wa leo?
Mimi nafikiri ilikuwa lazima, lakini pia kwa mchezaji aliyeingia nina imani naye sana. Ana uwezo mkubwa. Kwa alivyoingia sio kwamba labda mimi nilikuwa na wasiwasi naye, nilikuwa na imani kabisa anaenda kufanya kitu kwenye ile.
Unahisi ni sehemu gani ambayo leo mmefeli mpaka mmepata alama moja badala ya alama tatu?
Mimi nafikiri ni kwenye mifumo tu hatujaingia, yani timu pinzani ilikuja ikazuia kwenye mifumo yetu. Ila mimi nilikuwa naamini tunaenda kushinda hii mechi. Kama ulivyoona mwenyewe, nafikiri umeona nini kilikuwa kinaendelea hapa.
Basi niwatakie kila la heri.
Asante.